Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwapongeze sana mawaziri wanaosimamia wizara hii kwa namna ambavyo wanajitoa kuhakikisha wanasimamia muungano, lakini pia upande wa mazingira. Na muendelee kufanya ziara nyingi kwa sababu mazingira kwa kweli yameharibika kwa kiasi kikubwa na muungano unahitaji kusemewa kwa kiasi kikubwa. Pale kwangu kuna tatizo moja, kuna mtaro mmoja unatiririsha, tunafikiri ni maji ya sumu. Nimeshawahi kulizungumza hili hapa bungeni na leo hii ni mara ya pili. Kwenye kata ya Sandali kule Temeke Mikoroshini kuna mtaro wa mfereji wa Mpogo. Yale maji yanaonekana yanatoka kwenye moja kati ya viwanda vilivyopo Vingunguti. Nyumba zilizokuwa pembeni bati zinaharibika na matofali yanamung'unyuka. Hali ile inaonyesha kabisa kwamba pale kuna sumu inatembea, na kama matofali yanamung'unyuka, manake afya za watu wanaoishi pale zipo kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo naomba hili jambo mlichukue na mlifanyie kazi kwa haraka. Sisi kama halmashauri tumetenga fedha ya kujenga ule mfereji, lakini haiondoi ukweli kwamba maji yanayotiririka yanakuwa na sumu. Hilo moja. Lakini la pili, nilikuwa naitaka wizara muwe mnatuambia, mnatupa taarifa za mara kwa mara za uchafuzi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Tunapata taarifa ambazo zinaleta sintofahamu kidogo. Kuna wakati tunaambiwa kwamba mabonde yale hayafai hata kwa kulima mboga mboga za majani. Kuna wakati tunaambiwa water table ya Dar es Salaam yote imechafuka, hata maji ya visima tunayotumia sio mazuri. Sasa ni vizuri mkawa mnatuandalia taarifa za wazi za kina ili tujue kitu kipi tufanye na kitu kipi tusifanye. Maana sasa tukienda sokoni tunaogopa michicha, tunaogopa matembele, tunahisi yamelimwa kwenye yale maeneo ambayo yana sumu. Ikiwezekana muweke hata mabango tujue kwamba eneo hili linastahili, eneo hili halistahili. Lakini lingine, sheria ambazo zinatumika na NEMC kwa kuadhibu wanaochafua mazingira ziangaliwe upya. Inawezekana ni za Ulaya sana. Kwa mfano, mtu mwenye gereji anatakiwa awe amesakafia na kuwe na system ya kutofautisha maji na oil. Magereji yetu mengi hayajasakafiwa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kama tumetengeneza mwanya wa watu kupiga pesa. Leo mtu anapelekewa notice kwamba hii gereji uisakafie ndani ya siku 14, jambo ambalo haliwezekani. Akija siku ya pili, yule mtu atakachofanya ili asitozwe faini ya milioni 5, atamuona tu pembeni huyu mtu kwamba bwana, usiniandikie, chukua hii milioni 1, chukua hii 200,000. Sasa watu wataishi hivi mpaka lini? Lazima tuwe na sheria ambazo zinaendana na mazingira yetu. Je, tuna uwezo kwenye kila car wash kuwa na hiyo system ya kuchuja maji na oili? Magari yetu yenyewe ya mitumba likisimama tu hapo linavuja oil. Mtu anatakiwa awe na system ya kuchuja hiyo kitu. Hiyo inawezekana vipi? Kwa hiyo tuziangalie hizi sheria kama kweli ni rafiki na zinaweza kutekelezeka. Mheshimiwa, swala la mwisho ni la muungano. Nimeshtushwa sana mtu aliyosimama hapo kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haiutaki muungano. Tena na yeye anasimama akitoka CUF. CUF anaamini kwenye madaraka kamili, mamlaka kamili. Mamlaka kamili maana yake Zanzibar isimame kama nchi tofauti na Tanzania bara isimame kama nchi tofauti. Sasa hapa ni nani asiyoupenda muungano? Kwa mimi nafikiri kwenye jambo hili la muungano ni vizuri tukawa wa kweli kwamba hizi nchi mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani, zinahitajiana sana, whether tuko ndani ya muungano au nje ya muungano.
Taarifa mwenyekiti.
Tunapozungumzia muungano wa Tanzania, muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazungumzia kitu tofauti sana. Huwezi kufananisha na miungano mingine hiyo, sijui ya European Union na sehemu nyingine. Huu ni muungano wa kipekee, una historia ya kipekee na mazingira yake ni ya kipekee. Sasa ukija ukianza kusema kwamba unahitaji tunakosa fursa, si kweli. Na wakati mwingine mnasimama eti mtu anasema kwamba tumechoka kubebwa kwenye koti la muungano. Hivi aliyobebwa anaweza akaanza kuchoka kabla aliyembeba? Maana yake aliyekubeba anavumilia kwa sababu anafahamu thamani ya anachokifanya. Mama akimbeba mtoto, si kwamba mtoto aanze kuchoka eti mama hajachoka, lakini mama anaendelea kumbeba kwa sababu anajua ni jukumu lake, na ndicho Tanzania bara wanachokifanya.
Asante.